Ni katika kijiji cha Kapkabel, kaunti ya Uasin Gishu, hali ya huzuni na majonzi ilitanda miongoni mwa familia na marafiki wa Kennedy Kipchirchir, mmoja wa Wakenya waliouawa kule Mandera na kundi la Al-Shabaab wiki iliyopita.
Leo kesho tunaenda, and you cannot apply siku ambayo utakufa.
Marehemu Kipchirchir kabla ya mauti yake alikuwa mwalimu wa shule ya msingi ya Al-Huda katika kaunti ya Mandera. Naibu gavana wa Uasin Gishu David Chemno ameitaka serikali kuimarisha vitengo vyake vya usalama ili kukabiliana na kundi haramu la Al-Shabaab.
Kustaafu kwa Kimaiyo is not a solution for Al-Shabaab. Al-Shabaab is a foreign army. Na wala watu ambao wako kwa laini ya kwanza ni KDF. Katiba inawapatia jukumu la kulinda mpaka za Kenya kwa wale watu ambao wanatoka hizi zingine. Na walikosea. It was not the police. It was KDF whose mandate was to protect our borders, to ensure foreign armies don't enter.
Vilevile mbunge wa Keiyo Kusini Jackson Kiptanui amesema kuwa watavirekebisha vipengele vinavyohusiana na usalama ili kumwezesha Rais Uhuru Kenyatta kuwa na mamlaka zaidi ya kufanyia mabadiliko idara za usalama.
Tulisikia last week kwamba Kimaiyo ameretire, alafu Ole Lenku akatolewa. Na mimi nikiwa kiongozi pia anasema hao wawili hawatoshi, tunataka wengine pia waende, kwa sababu sio Ole Lenku peke yake na Kimaiyo ambao alikuwa anaongoza hiyo kazi ya security. We still have other officers ambao walikuwa wanafanya kazi kama NIS, watu wa intelligence walikuwa wapi? Wakati watu wa Al-Shabaab wanaingia Kenya, KDF ilikuwa inafanya nini?
Elvis Kosgei, KTN.